Sasa leo naomba nikupe elimu ya AC na jinsi gani ya kuchagua AC na tofauti ya aina za AC. Fuse Technology 101. DJ Sma, tuko kipindi cha joto, jua linagonga sana, wengi tunahitaji AC. Sasa leo naomba nikupe elimu ya AC na jinsi gani ya kuchagua AC na tofauti ya aina za AC. Kwanza kuna AC zetu ambazo ni conventional za kawaida ambazo wengi tunazifahamu na zinakula sana umeme. Nitakuelewesha kwa nini zinakula umeme. Then tunaingia kwenye AC za kisasa. AC za kisasa zina inverter. Inverter ni kitu gani? AC zina compressor. Sasa kuna compressor ambazo ni manually, lakini kuna compressor ambazo zina inverter. Tofauti yake ni nini? Inverter ni processor ambayo kazi yake ni kuregulate au ni kucontrol speed ya compressor. Tofauti ya AC ya kizamani na tofauti na AC yenye inverter ambazo ndo za kisasa ni aina ya compressor iliyotumika. Compressor ya zamani haina inverter na compressor sasa hivi ina inverter. Ambayo haina inverter inakimbia au inazunguka kwa mwendo mmoja tu, na ambayo ina inverter inazunguka kutokana na mahitaji yake au kutokana na load. So zinafanyaje kazi? AC za kawaida huwa ikiwaka inapiga mzigo kwa spidi moja. Inapokuwa baridi, kwa sababu zinakuwa zina thermostat, zina sense, inapoona kwamba ubaridi umefikiwa unaohitajika, inazima compressor. Nadhani watu msha notice, shangaa AC imepiga afu imezima, alafu itaenda baada muda imewaka. Sasa compressor yenye inverter haifanyi kazi hivyo. Inapowaka inapiga mzigo, inajaza AC. AC inapokuwa imefikia temperature inayohitajika haizimi. Na nitakuelewesha umuhimu wake ni nini. Haizimi, inapunguza kasi ya compressor. Kwa hiyo inazunguka kwa mwendo mdogo, inaendelea kupump ubaridi mdogo unaohitajika kwa ajili ya kumaintain ubaridi uliofikiwa. Sasa unaweza ukasema hii inayozima ni bora kuliko hii ambayo inapungua mwendo. Hapana. Hakuna kipindi ambacho AC inakula umeme kama inapowaka. Inahitaji spike kubwa sana ya umeme, inahitaji nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuanza kupush au kuzunguka mpaka itakapofikia ubaridi unahitajika. Kwa maana kwamba ikiwaka, ikapampu baridi, baridi ikajaa, ikazima. Ikizima, ubaridi ukipungua, ikiwaka tena inahitaji tena mzigo mkubwa sana wa umeme. Kwa hiyo inakula sana umeme. Kwa hiyo inachokifanya inakuwa inapiga, inazima. Alafu inakuja inawaka. Inapiga, inazima, inawaka, inazima, inawaka. Kila inapowaka inakula umeme mkubwa sana. Hakuna kipindi ambacho AC inakula umeme mkubwa kama inapowaka. Sasa yenye inverter inachofanya inaondoa kuzima na kuwaka. Kwa maana kwamba ule mzigo mkubwa au spike kubwa ya umeme inayohitajika wakati wa kuwaka inakuwa imeondoshwa. Kwa hiyo inatumia umeme mkubwa kidogo tu inapowaka. Baada ya pale inverter inakuwa ina regulate, ina control speed. Kwa maana kwamba mfano umeset 16 degrees Celsius. Inapofikia 16 degrees Celsius, AC ya kawaida huwa inazima. AC yenye inverter haizimi, inapunguza. Kwa hiyo inakuwa inapuliza AC kidogo kidogo, compressor inazunguka kidogo kidogo, inaendelea kumaintain ubaridi ule ule. Ndio maana unakuta AC zenye inverter matumizi yake ya umeme ni mdogo zaidi kuliko hii. Kwa hiyo itakachokufanya ikifika 18 degrees inazima. Ikiongezeka, let's say ikifika 20 au 22 inawaka tena. Inapowaka inafyonza umeme mkubwa sana, lakini yenye inverter haifanyi hivyo, inaendelea kumaintain ubaridi ule ule kwa mzunguko mdogo sana. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa sana ya AC yenye inverter na isiyokuwa na inverter. Sasa na kuingiza kwenye ulimwengu wa dual inverter. Kuna yenye inverter moja. Sasa na kuingiza kuna ambazo zina dual inverter, zina inverter mbili. Kwa maana kwamba inachoweza kufanywa na inverter moja inaboreshwa zaidi na kuwa na inverter mbili. Kwa maana kwamba kuna processor mbili na kuna compressor mbili ambazo zinagaiana mzigo. Sasa kinachotokea ni kitu gani? AC za zamani au za kawaida nadhani mnajua kwamba zina makelele sana kutokana na kwamba inazunguka kwa spidi moja tu. Sasa kwa vile hii yenye inverter ina uwezo kucontrol spidi, ina uwezo wa kupunguza spidi, kwa maana kwamba makelele yanapungua.
Na ina uwezo wa kwenda spidi kubwa zaidi kutokana na kwamba ina uwezo wa kuregulate au kucontrol aina ya spidi. Sasa kinachofanyika na inverter moja kinaboreshwa zaidi na inverter mbili, kwa maana kwamba inaweza ikaenda kwa mwendo wa kasi zaidi kuliko yenye inverter moja, lakini vile vile inaweza kugawa mzigo. Badala ya kubebwa na compressor moja inaweza kabebwa na compressor mbili, na badala ya kubebwa na processor moja inabebwa na processor mbili. Kwa hiyo inakuwa iko slow zaidi na inakuwa iko kimya zaidi. Sasa na kuingiza kwenye level ya juu zaidi, kuna AC zenye triple inverter. Sasa triple inverter kwa ufupi kabisa imeboresha maboresho ya dual inverter, ambayo dual inverter imeboresha maboresho ya single inverter, kwa maana kwamba iko more energy efficient, iko kimya zaidi na ina perform vizuri zaidi. Na faida kubwa ya kuwa na dual inverter au triple inverter ni kwamba lifespan, kutokana na kwamba ule mzigo unagaiwa kwenye compressor mbili au processor mbili au inverter mbili au tatu, inakuwa haibebi mzigo mkubwa, kwa hiyo inadumu kwa muda mrefu zaidi.
Ila sasa hivi teknolojia imeendelea, kuna digital inverter AC. Hizi kwa ufupi ni inverter AC ambazo ziko more advanced, na cha msingi zaidi, hata mimi kwenye mipango yangu ya Fuse Studio nataka niweke digital inverter AC kwa sababu ziko kimya sana. Kwa hiyo ninapokuwa na rekodi zinakuwa ziko kimya zaidi. Hizi ni advancement kwenye inverter AC, lakini kuna AC ambazo pia ziko advanced vile vile ambazo zina teknolojia mpaka ya kuweza kufukuza mbu. Wameziwekea ultrasonic mosquito repellents ambazo zinafukuza. Hizo tutakuja kuziongelea kwenye next episode. Lakini angalia AC kutokana na mfuko wako. Kama unataka AC ambayo iko quiet zaidi, digital inverter itakufaa.
So unaponunua AC safari na kushauri nenda kanunua yenye dual inverter. Sasa unaweza ukakutana na changamoto hii moja ambayo ni bei. AC za kawaida ambazo hazina inverter, bei yake ya manunuzi inakuwa iko chini kulinganisha na AC yenye inverter. Ila hiyo tofauti ya kwenye manunuzi ukilinganisha na matumizi, ni bora uende ukanunue yenye inverter au dual inverter kuliko kusave hela ndogo katika manunuzi, lakini running cost yake ikakuumiza, kwa sababu ambayo haina inverter inatumia umeme mkubwa. Sasa hivi AC hazitakiwi kutumia umeme mkubwa, so unapoenda kununua AC hakikisha unanunua yenye dual inverter. Unaweza ukalipa kidogo ziada, lakini matumizi yake in the long run au ulaji wake wa umeme ni mdogo, na kipindi hichi cha joto unahitaji kutumia AC kwa muda mrefu, na actually kitaalamu unashauriwa utumie AC kwa masaa 8. Sasa ukiwa yenye dual inverter au triple inverter, hayo masaa 8 kutokana na kwamba ina uwezo wa kubalance vizuri, matumizi yako ya AC yatakuwa ni madogo sana, matumizi yako ya umeme yatakuwa ni madogo sana. Hii naomba tuondoe dhana tuliokuwa nayo kwamba AC zinakula sana umeme. AC za kizamani zinakula umeme. AC zenye inverter hazili umeme. Kuna AC yenye inverter moja inakula umeme mdogo kulinganisha na AC ambayo haina inverter. AC yenye dual inverter inakula umeme mdogo zaidi kuliko AC yenye inverter moja, na AC yenye triple inverter inakula umeme mdogo zaidi kuliko AC yenye dual inverter. Sasa nakushauri kitu kimoja, AC yenye triple inverter bei yake iko juu. Kwa wale ambao wanajiweza, uwezo wao ni mzuri, then unaweza kwenda kununua AC yenye triple inverter kwa sababu una uwezo, lakini itakusaidia kwenye long run. Lakini kwa mwenzangu na mimi, nunua AC yenye dual inverter. You'll come to thank me later. So kuanzia leo nakushauri usiende kununua AC ambayo haina inverter. Unaweza ukasave kwenye hela ya manunuzi, lakini itakucost kwenye bili yako ya umeme. Na siku za mbeleni nitakuja kukuelezea ni brandi gani ambazo ni bora zenye AC, zenye inverter, dual inverter na triple inverter. Fuse Holiday Season Special Edition. Je, unatumia AC? Naomba tuambie matumizi yako ya umeme yakoje. Je, sasa hivi umehamia kwenye AC yenye inverter? Naomba uniambie matumizi yako ya umeme au bili yako ya umeme ikoje ukilinganisha na AC ambayo haina inverter.
Je, unatumia AC za kizamani? Na kushauri nenda kanunue AC yenye dual inverter, alafu linganisha bili yako ya umeme ulipokuwa unatumia AC ya kizamani na ya sasa hivi. Je, unatumia AC yenye dual inverter? Naomba utuambie bili yako ya umeme ikoje. Na je, unatumia AC yenye triple inverter? Naomba ushare na sisi experience yako ikoje, sauti yake au makelele yake yakoje, efficiency yake ikoje na matumizi yake yakoje. Fuse Holiday Edition. Tutakuwa tunakuleteeni vitu ambavyo vinaendana na msimu huu kwenye TV, kwenye sabufa, kwenye AC, kwenye simu na vitu tofauti tofauti.
Wana Fuse, it's your techie DJ Sma 255. Hii ni Fuse Tech. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA 255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA 255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Bwana Fuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video, alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA 255. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA 255, na ndo jina hilo hilo DJSMA 255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.